To bring services closer to the people. Nimeona wananchi wanahudumiwa hapa na vile vile nimeona tuko na lab ya vijana wetu. Badala ya vijana wetu kukaa kwa internet huko kufanya mambo ingine, lazima wakuje hapa free of charge, watafute internet. Hiyo internet, there are many opportunities. Today the job market is changing. For the young people who can access computer services and the internet like we have here, you can get digital jobs as content creators, as various creative arts experts katika hii mambo ya digital jobs. So the government is making sure that in every ward kutakuwa na lab kama hii ili vijana wetu watumie hizi lab kutafuta kazi kwa mitandao. Vile vile tuko hapa maafisa wengi wa serikali wale ambao tumetumwa hapa na Rais William Ruto, na tunataka sasa kuendelea vile vile wale vijana ambao hawatapata kazi hapa kwa mtandao ama kwa program zingine ambazo tuko nazo hapa kama za housing, wale watapata kazi ng'ambo, tuko na program na leo na kesho waziri wa leba, waziri wa wafanyakazi ako hapa katika Kisumu NITA kurecruit kwa wale ambao wangetaka kutafutiwa kazi kule ng'ambo katika program yetu ya kazi majuu. Kwa hivyo serikali inakazana kuhakikisha ya kwamba vijana wengi zaidi wamepata ajira na wanajitegemea, wanajijenga na kujenga familia zao. Kwa hivyo siku ya leo mimi nimefurahi vile nimeona hii center. Once again, Honorable Rosa Buyu, I want to thank you for cooperating with the national government to make sure your people get services and your people get development. Jambo la mwisho ndio nitambue hao viongozi wengine alafu tuende mahali hiyo ingine, ni kwamba mnajua sasa baada ya uchaguzi kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila wamekubaliana ya kwamba kwa sababu ni marafiki wa siku mingi, hata zamani huyu Raila na Ruto walikuwa pamoja katika ODM, kweli si kweli? Sasa wamesema kwa sababu uchaguzi ulipita, kuna kazi kubwa ya kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa, na rais na Prime Minister Raila wamesikizana ya kwamba nchi ya Kenya itaunga mkono kwa dhati ili kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga akuwe kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia Mheshimiwa Raila hiyo kazi ni William Ruto. The first voter ule atampigia kura ni Mheshimiwa William Ruto. Ule atamobilize the other voters na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto. And we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali. Sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na Mheshimiwa Rosa Buyu, lakini vile vile kati ya wale mawaziri ambao wamepewa kazi na Mheshimiwa William Ruto baada ya kusikizana na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga ni waziri wa pesa John Mbadi yako hapa. Nyinyi mnajua John Mbadi? Mnajua John Mbadi? Anatoka sehemu hizi ama anatoka mahali mbali? Si ni mtu ya hii region? Si ni mtu ya hii area? Ule waziri anasimamia.
Pesa ya Kenya ni John Mbadi. Waziri wa stima yote Kenya anaitwa Opiyo Wandayi na ako hapa. Ni namna hiyo. Vile vile tuko na mawaziri wengine, which other CSs are here. Tuko na waziri wa elimu Mheshimiwa Julius Ogamba, mpigieni makofi. Tuko na, kuna any other CS? Tuko na PS wetu. Just a minute. Nani? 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 Tuko na mshauri wa rais wa mambo ya kiuchumi anaitwa Moses Kiarie Kuria. Tuko pia na yule ambaye anasimamia utendakazi, ule anasimamia utendakazi wa miradi yote ya serikali katika Kenya anaitwa Eliud Owalo, ako hapa. Tuko vile vile na PS wetu wa biashara anatoka hapa, anaitwa PS Kobudo, ndio huyo. Tuko na Gavana Gladys Wanga ambaye sasa ndiyo kiongozi wa OD. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tuko na gavana wetu wa Bungoma Ken Lusaka, makofi. Sasa kuna other senior government officials, tuko wengi, lakini kwa sababu ya masaa naomba tukomee hapo. Mheshimiwa Rosa, sema jambo, alafu Mheshimiwa, do we have time? Bas, nimeambiwa ya kwamba kwa sababu ya masaa, wacha Mheshimiwa Rosa Buyu atufungie mkutano.